Nipo na kaka wa Pipijojo. Interview ya mwisho alizungumza vitu vizito sana kuhusu mdogo wake. Kwanza tunataka tujue kwamba ile mimba ilikuwa kweli ipo imedumbukia, lakini cha pili Chief Godlove anasema akaunti zake amemrudishia mdogo wake. Je, ni kweli hizo akaunti anazimiliki? Nipo na kaka wa Pipijojo, usisahau kutufuatilia katika chaneli yako hii, utakuwa umetisha zaidi. Bwana kaka, mambo vipi?
Poa, tunamshukuru Mungu. Mungu anazidi kusaidia, anazidi kubariki na ni mwezi ambao kwa dini zote mbili duniani tupo kwa ajili ya kufanya toba. Nazungumzia kwa Wakristo, kwa Resma, lakini pia kwa Waislamu tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tuko vizuri kabisa.
Mko vizuri kabisa. Bwana kaka, mara mwisho tulivyozungumza mambo yalikuwa mengi. Sasa watu wanajiuliza, Chief Godlove amemtupa dadako, ameachana naye kwa sababu ameshindwa kumfata sehemu yeye halipo. Lakini pia watu wanataka kufahamu kuhusu ujauzito. Tuanze na haya kwanza.
Unajua kuna vitu ambavyo ukivizungumza mara nyingi mara nyingi watu wanakuwa wanakutafsiri tofauti. Nadhani ya kwamba mimi nilizungumza mara ya kwanza, wapo ambao walinishambulia sana baada ya kuzungumza ya kusema ya kwamba kwa dalili zote ambazo zilikuwa zinaonekana kati ya Pipijojo na aliyokuwa anamsimamia kama ambavyo wengi tulikuwa tunaelewa kimuziki, nazungumzia Chief Godlove, nilizungumza nikasema ya kwamba hapa naona kabisa uharibifu ambao unafanyika na kwenda kuharibu future ya mtoto.
Chief Godlove.
Wengi walitukana sana nilivyozungumza hivyo. Nikasema kabisa hapa future ya Pipijojo inakwenda kuharibiwa na sio kwenda kutengenezwa. Mimi niliona mengi sana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia si nikwambie kichwa cha kutambua unafiki na ukweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana, kajua kunitambua kama huyu anachokifanya anakifanya kutoka moyoni kwa dhati, ama anafanya tu ili aonekane na watu na yeye anafanya.
Anamchafua dada au apende maendeleo ya dada.
Jambo ambalo lilikuwepo ni kwamba Pipijojo na Chief Godlove pale hakukuwa na usaidizi, yani kusema kwamba mtu kwamba amejitoa kabisa amsaidie Pipijojo katika muziki, bali kuna mtu ambaye alikuwa anatafuta sifa aonekane anamsaidia mtu katika muziki. Sifa, yani mtu alikuwa anatafuta sifa. Namzungumzia Chief Godlove, alikuwa anatumia sifa aonekane anamsaidia Pipijojo afanikiwe kimuziki, na sio kama alijitoa kumsaidia kimuziki. Mimi nashukuru Mungu kwa wale ambao wamenitukana, lakini kwa sasa hivi wanaona kwamba Chief alikuwa hana nia nzuri ya kumsaidia Pipi. Leo hii nimezungumza na nashukuru Mungu, walionitukana wamejionea. Wengine wakasema ya kwamba mimi sijui, wewe unaongea sana, kwani kama kapewa ujauzito wewe unataka umpe ujauzito. Jamani, unaona mambo yenyewe yalivyokuwepo, kwamba mtu, mimi nizungumza Chief Godlove ni mjanja mjanja, ni wao wajanja wajanja wa mjini hawa, walaghai matapeli wa mjini wa Chief Godlove.
Nataka kumtumia dada.
Alimlaghai mtoto yule kwamba anamsaidia, kumbe alikuwa ana mipango yake. Katika hichi kipindi ambacho Chief Godlove alikuwa na Pipijojo, mimi nikwambie kitu kimoja. Chief amefaidika.
Chifu
Amefaidika na Pipijojo.
amefaidika kwa msingi gani?
Amefaidika kwanza, jina lake lilikuwa maradufu kupitia Pipijojo. Japokuwa kwamba Pipijojo naye pia akajulikana, lakini Chief amejiongezea sifa zaidi. Yaani yeye amefaidika zaidi kupitia Pipi. Cha kwanza ameonekana yeye ni meneja bora. Sio, unanielewa?
Ndio.
Chengine Amejipa makikikiki mengi, yule mtoto alikuwa anakatakata viuno vya kuzalilika mbele ya Chief. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Chief Godlove ukiangalia amemtumia ndivyo sivyo kwa faida na manufaa yake mwenyewe na sio kwa ajili ya yule mwanamke. Nikazungumza huyu mtoto anaharibiwa. Sasa unaona sasa hivi kitu ambacho kinaendelea.
Ndio.
Chief Godlove tayari kashaona ya kwamba amemharibu Pipi Jojo, sasa hivi amemwacha. Na nilizungumza mara ya kwanza, huyu Pipi Jojo ana ujauzito wa Chief Godlove. Lakini kwa namna ambavyo tunamuona Chief Godlove hawezi kuja kumuoa wala kuja kukubali ujauzito ambao amempa Pipi, kwa sababu Chief tunamjua ni muongo muongo, mjanja mjanja. Anaona kabisa kwamba Pipi sio type yake. Kwa hiyo amemtumia, amemlaghai kwenye mziki, lakini nia kubwa ilikuwa ni kumtumia na kumchafua, na akafanikiwa katika hilo. Leo hii nilikuwa napita kwenye mitandao naona anatangaza ya kwamba ana mpango wa kusaini wasanii wapya. Yaani kashaona ya kwamba huyu Chief Godlove ameshaona ya kwamba amemtumia Pipi Jojo, ameshaona ya kwamba amemchafua Pipi Jojo alivyotaka yeye, ameshampa ujauzito ambao ulitoka ambao alivyotaka yeye. Sasa ameamua amwache, anatafuta wasanii wengine aje awaharibu kama ambavyo amemharibu Pipi Jojo. Anatafuta wasanii wengine aje awaharibu, awakatishe viuno mbele za watu kwa manufaa yake, awatumie kimapenzi.
Ndio.
Mimi nazungumza na wala siogopi na sitamuogopa Chief Godlove. Amemharibu Pipi Jojo, ameharibu future ya Pipi Jojo. Watu hawasaidii hivyo. Watu sio umsaidie mwanamke mpaka uhitaji kutoka naye kimapenzi, kimahusiano. Hapo hujamsaidia. Ili umsaidie mtu kwa moyo mkunjufu, msaidie pasipo kumtumia.
Ndio.
Chief Godlove alitumia njia ya kumtumia Pipi ili atimize lengo lake la kutoka nalo kimahusiano. Kaonja tunda anavyotaka yeye, kala anavyotaka yeye. Ameshalichoka, ameliona tena radha yake ya kawaida kwake, anaanza kumtoa sasa hivi. Sio kuwasaidia. Lengo kubwa, ana nia yake ya kuwatumia. Hawa watu ni wajanja wajanja. Hakuna watu ambao wanaweza kusaidia hapo kimuziki, kimafanikio. Mtu msanii au kike afanikiwe. Mimi nakwambia, unajua mimi mara nyingi nakuwaga kama mtu ambaye naonyeshwa. Kipindi tu Chief Godlove anamchukua Pipi Jojo, nikaona kabisa hapa hakuna mtu na bosi wake kwenye kusimamiana kimziki.
Ndio.
Hapa anakwenda kuwa mtu na mpenzi wake. Na kwenye kazi yoyote ukishaingiza mapenzi, hiyo kazi unakwenda kuiharibu.
Ndio.
Unakwenda kuiharibu. Kwa hiyo kilichomharibia Pipi Jojo ni kukubali kurubuniwa na Chief Godlove.
Ndio.
Kimemfanya hicho Chief Godlove aweze kushusha thamani ya Pipi Jojo. Sio, unanielewa?
Ndio.
Imefanya hiyo aweze kushusha thamani ya Pipi Jojo kwa sababu alikuwa naye kimahusiano.
Ya Pipi Jojo.
Yaani kashafanya, kashakula mzigo, kashaonja utamu. Utamu unatunzwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kaka kwamba zile zilikuwa ni mbinu tu za kumuingiza kwenye mziki?
Mimi nakwambia sio Chief Godlove peke yake.
Ndio.
Vijana wengi mjini wasiojitambua ambao wana kiunyadhifa fulani, yani wana uwezo fulani labda wa kuajiri au wa connection fulani, huwa wanatumia gia hiyo kuwarubuni watoto wa kike kwamba wanaweza kumsaidia kupata kazi, wanamtumia ili mradi waweze kupata mwili ili upate kazi. Sasa ndio Pipi Jojo. Ili uwe msanii ndani ya Chief Godlove inabidi utoe Mwili ili mradi uwe msanii. Kaka, mimi kila siku nitaendelea kurudia na kurudia na kurudia tena ya kwamba moja kati ya kitu ambacho watoto wa kike wanafeli ni kuruhusu kutoa mwili wako kwa sababu ya kupata kazi. Hilo ni kosa. Usikubali kutoa mwili wako ili upate kazi. Narudia tena, wanawake stukeni, watoto wa kike stukeni. Leo hii unatoa mwili wako upate kazi, lakini watakuja kuajiriwa watoto wa kike wengine hapo, utakuwa hauna thamani tena. Kila siku wanazidi kuajiriwa wengine. Wewe bosi wako akishakupitia kakuacha, anaendelea na wengine. Lakini chengine, hautakuja kuifurahia hiyo kazi. Ukifikiria tu hii kazi mimi nimeipata kwa sababu ya kutoa mwili wangu, hutaweza kuja kuifurahia hiyo kazi. Nakwambia mimi, asilimia kubwa ya watoto wa kike waliopata kazi, iwe serikalini, kwenye makampuni au taasisi yoyote, ambao walipata kazi kwa ajili ya kutoa mwili, hawana furaha na hizo kazi. So maisha yako yote utakuwa unawaza, mimi bila kutoa mwili wangu nisingepata hii kazi.
Ingekuwa baya.
Kwa hiyo uwezo haina baraka kwako hiyo kazi. Lakini kazi ile ambayo inakuja kwamba Mungu kataka uipate, hiyo kazi inakuwa na baraka sana kwako.
Lakini kaka, tumeona hapa akidai Chief Goodlove amempa mdogo wako akaunti zake, ina maana Instagram nini na YouTube. Nasikia hapa juzi kati YouTube pia amepokonywa Pipi Jojo YouTube yake. Hii iko vipi kwa upande wako?
Kwanza hizo akaunti ambazo amepewa, kwanza ni kwa sababu ya kwamba watu walianza kumtupia maneno kwamba wewe huyu binti alitaka umsaidie, sasa inakuwaje alipofika unaanza kufungia eti YouTube yake, eti unaanza kuifungia Instagram ambayo alikuwa anatumia, wewe unaanza kuipiga pini unaifanya yako.
Kuna kitu chochote unakifahamu hapo?
Platform hizi ambazo aliposti muziki yake una kaka, huyo mtu kweli alikuwa anataka kumsaidia? Ndio maana narudia, Chief alikuwa hana nia ya kumsaidia kidhati Pipi Jojo. Chief Goodlove alikuwa hana nia, alikuwa ana target zake, alikuwa anataka awe mpenzi wake kwa muda. Sio, unanielewa?
Ndio.
Mpenzi wake kwa muda. Ameshaonja utamu, kauzoea utamu, sasa anamweka pembeni, anataka utamu mwingine. Anasajili tena vitoto vidogo vya 2000. Kaka, nitarudia kusema kwamba chifu alichokifanya sio jambo zuri, na mimi kama kaka siwezi kulifumbia macho hili.
Ndio.
Nitakula naye ngadu kwa ngadu Chief Goodlove.
Chief Goodlove.
Siwezi kulifumbia macho. Nakwambia, narudia.
Ndio.
Siwezi kulifumbia macho. Jino kwa jino.
Mpaka kieleweke.
Yes, kaamua kuharibu, kuchafua. Si ndio?
Ndio.
Sikaamua kuharibu, kuchafua. Sikajiona yeye mjanja tayari kashafanya vya kufanya, akaamua amwache asajili wengine. Sasa nakwambia sisi hatuwezi kukubali.
Hamwezi kukubali kama familia.
Hatuwezi, nakwambia hatuwezi kukubali. Na sisi tunarudia tena. Sisi hatuendi kushtaki.
Hamwendi?
Hatushtaki, kitu tunajua sisi tutamaliza naye vipi.
Hamwendi kushtaki lakini.
Hatushtaki na wala hatumteki.
Ndio.
Yaani sisi hatushtaki na wala hatumteki.
Hatumteki.
Ila wenyewe tutajua tutamaliza naye vipi. Yes, Chief Godlove anaambia vijana kwamba wajiunge Chief Jicho la Tatu, na yeye ndo anaounganisha watu Jicho la Tatu. Sasa anajiona yeye Illuminati sijui nani huko, sasa anajiona hivyo.
Ndio. Lucy.
Sasa sisi tutakula naye ngadu kwa ngwadu.
Mtamuonyesha
Yaani nakwambia atakuja kwa magoti kuomba msamaha.
Unasema
Kaingia sipo.
kaingia sipo.
Chifu Godlove kaingia sipo. Narudia tena. Chifu Godlove umeingia sipo. Umechezea wanawake wengi. Umedanganya watoto wa kike wengi ya kwamba wewe una uwezo wa kipesa wa kuwasaidia. Lakini ulipoingia sasa hivi sipo.
Tutakula na wewe ngadu kwa ngadu. Na sisi tunakwambia hatushtaki popote wala hatukufanya jambo baya lolote, si la kuteka, lakini tutajua wenyewe tutakufanya vipi. Wewe si Illuminati,
Mtamuonyesha.
tutamuonyesha.
Lakini sasa hivi mdogo wako yuko wapi? Maana afahamiki yuko wapi sasa hivi mdogo wako?
Unajua kama mimi nisingeweza kuongea naye, dogo alikuwa tayari yani stress, yani alikuwa tayari kashavurugwa.
Kashakuwa.
Ibidi nimweke chini nizungumze naye ya kwamba mdogo wangu maisha yako hivi na hivi na hivi. Lakini pia wapo wanawake wengi, wasichana wengi ambao wamedanganywa kwa sababu ya kazi kama wewe, wakafanya hivi, lakini baadaye hamna chochote, mambo wakajitambua, mambo yao yakaenda vizuri.
Hamna chochote.
Kwa hiyo kilichotokea liwe funzo, usije ukaruhusu tena kilichotokea ili liwe fundisho.
Ndio.
Akanambia sawa kaka. Nikamwambia unataka nini? Akanambia mimi kaka, kama unavyoniona natamani kuendelea kufanya mziki. Nikamwambia sasa sikiliza, Mungu kama akapanga utafanikiwa kwenye mziki. Fanya mazoezi, rekodi nyimbo zako, kama akapanga utafanikiwa kwenye muziki bila kutumika kimwili.
Kimziki.
Wapo wasanii wengi ambao tunawaona wazuri ambao wanafanikiwa na hawakuruhusu mili yao kutumika kwa namna hivyo, kulaghaiwa.
Ndio.
Mimi nashangaa hapa Bongo. Hiyo ni kesi kubwa sana kwenye nchi za watu ambao zimeendelea.
Ndio.
Yaani umlaghai mwanamke kwamba ndio eti afanikiwe mpaka utembee naye kimwili. Hilo ni kosa kubwa. Unaona sasa hivi wasanii wakubwa Marekani wakina R. Kelly wanahangaika majela kwa magerezani kwa sababu hiyo ya kulaghai wanawake. Hiyo kama mtu anaamua kwenda kushtaki, hiyo ni kosa kubwa. Sasa ajiangalie na akiendelea na tabia hii.
Kwa Chief Godlove ajiangalie.
Mimi nimesema kwamba hatuendi kushtaki, lakini tutajua tutamalizana naye vipi.
Okay.
Lakini kuna wengine ambao watakuja kufanya hicho kifanya, hawatakubali.
Hawatakubali.
Hawatakubali, wataenda kwenye vyombo vya sheria.
Ndio.
Lakini mimi nazungumza tena, Chief Godlove, mimi nitajua mwenyewe tutamalizana vipi.
Mtamalizana.